Na kuna janga lingine la wanawake wenye kujua, wameshasoma, walipelekwa madrasa huko utotoni. Kuna wanawake wamehifadhi Qur'ani yote, kuna waliohifadhi juzuu nyingi, wengine wamefika mutawasita, kuna wanawake wamefika thanawi. Baada ya kuolewa, dini yote imezikwa na elimu yote imefukiwa kwenye masufuria. Basi anachojueni kuzurura tu nyumbani kwake pale, hasomeshi hata watoto wake. Wako mabinti hao hasomeshi chochote. Sasa unajiuliza, baba yako wewe alikusomesha dini ukiwa mdogo, ukajua, mkasafirishwa huku huku, mkisomeshwa markazi hii markazi ile. Sasa mbona hamsomeshi hata watoto wenu? Mbona nyumba zenu hazina hata taimu ya kusoma dini, hata nyinyi wenyewe kufanya murajaa? Juzuu za Qur'ani zimetoka, mwingine atakusoma hajui tena, amekuwa ni mama tu wa nyumbani, basi kubadilisha matenge tu, tenge hili tenge lile, basi. Maneno haya ni makali, lakini yachukueni hivyo hivyo. Wako wenye maarifa lakini hawatumii elimu zao. Watoto wetu wadogo wadogo wangeweza kupata maarifa kupitia mama zao ambao hawawezi kuja madrasa, au wale waliobanwa na skuli wanarudi nyumbani jioni magharibi saa 12, mngewasomesha basi ingekuwa ni kheri. Sasa niambieni wanawake wa sampuli hii, mnawezaje kuisaidia jamii? Hizi semina tunaziweka ili mzinduke kwamba kuna jukumu kubwa mko nalo, mnazembea kina mama.